Leo tunaenda kwenye msingi wa nne wa kanisa hili. Msingi wa nne wa kanisa, andika utii. Utii ni kitu kinachosimama kama msingi wa kanisa. Kwa nini utii ni msingi? Kwa sababu tunaangalia ni vile vitu ambavyo Mungu ameviongelea kwa msisitizo, lakini pia tunaangalia vitu ambavyo Mungu alivitolea adhabu kwa msisitizo. Vitu ambavyo Mungu amevisisitiza kwetu sisi ni msingi. Vitu ambavyo Mungu amevitolea ufafanuzi wa msisitizo kwetu sisi ni msingi. Utii. Na tunasoma katika kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 15. Umefika? Samueli sura ya kwanza, Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 22. Maandiko yanasema hivi: naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, utii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Sasa nataka tuende tukaangalie kwa nini Mungu anasema ya kwamba Sauli mfalme hakuwa mtii. Kwa sababu hapa kwenye huu mstari tunaona hasira, maneno mazito yaliyobeba hasira ya Mungu yaliyoachiliwa kwa Samueli juu ya Sauli kwa habari ya kutokutii. Halafu kuna kitu hapo tutajifunza, halafu uone kwa nini kutii ni msingi wa kanisa. Tunajaribu kumwangalia Sauli, tunajaribu kuiangalia mazingira ya Sauli. Juu ya Sauli hakumtii Mungu na sauti yake, kimekuwa ni kitu ambacho umekisikia mara kwa mara. Umesikia andiko hili sio mara ya kwanza. Kama ni mtu kwenda kanisani, si mara ya kwanza. Maanake ndio mahali ambapo tukitaka kufundisha utii, mstari ipo mingi, mistari mingi sana, lakini ndio mstari ulionyoka kwamba ilikuwaje sasa, aliambiwa nini. Tukija kwenye Samueli wa kwanza hiyo sura ya 15, tuanze ule mstari wa kwanza pale. Anasema hivi: wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake Israeli. Basi sasa isikie sauti ya maneno ya Bwana. Isikie sauti ya nini? Bwana wa majeshi asema hivi, nimeyatia moyoni mwangu mambo hayo Amalek aliyowatenda Israeli, jinsi alivyowapinga njiani hapo walipopanda kutoka Misri. Basi sasa enda ukawapige Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala msiwaachilie, bali waueni mwanamume na mwanamke, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda. Hilo ndio agizo. Alafu mstari ule wa 4 anasema hivi, ndipo Sauli akawaita watu, akawahesabu huko Telemu askari wasiopanda farasi 200,000 na watu wa Yuda 10,000. Sauli akaufikiria mji wa Amaleki, akauvizia bondeni. Sauli akawaambia Wakeni, haya endeni zenu mkashuke ili kujitenga na Amaleki, msije mkawaangamiza Ninyi, si nikawaangamiza ninyi pamoja nao, maana mliwatendea wana wa Israeli mema walipopanda kutoka Misri. Basi hawa Wakeni wakaondoka wakajitenga na Waamaleki. Sauli akawapiga Waamaleki toka Havila uendapo Shuri unaokabili Misri, akamkamata Agagi mfalme wa Amaleki yu hai, akawaangamiza hao watu wote kwa upanga. Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai. Kosa la kwanza, wakamwacha Agagi hai ni kosa la kwanza. Na katika kondoo walio wazuri, kosa la pili, na ng'ombe na vinono, wana kondoo na chochote kilicho chema, wala hawakukubali kuwaangamiza, bali chochote kilichokuwa kibaya na kibovu ndicho walichokiangamiza kabisa. Umeliona hilo kosa? Umeliona hilo kosa? Ukiendelea kusoma hapa utaona Mungu anaanza kuongea, anaanza kumtuma Samueli. Lakini nilikuwa natamani uone kosa, kwa sababu tunaona pale maandiko yanaeleza vile ambavyo Mungu anathamini utii kuliko chochote. Alafu anasema hivi, wewe haukunitii. Kwa nini? Kwa sababu hukuyafuata maelekezo yangu. Wengi wanaweza wakawa wanaishia hapo, wasiyaone yale maelekezo, lakini maelekezo ndio hayo. Ameambiwa nenda Amaleki, kaue. Kanisa, maelekezo akasema afanye nini? Akaue vitu vyote. Just imagine, katika hali yote mbele yako, piga kila kitu. Mtoto anayenyonya ua, mama mjamzito ua, fundi stadi ambaye anategemewa ua, mfalme ua, kondoo mbuzi ua, kila kitu ua. Nimeelekeza kutoka kwa nani? Unaweza kudhani ya kwamba Mungu hana akili sawa sawa. Wewe ndio una akili sawa sawa. Kwamba Mungu hajielewi, wewe ndio unajielewa. Ya kwamba Mungu hataki sadaka, wewe ndio unayedhani Mungu anahitaji sana sadaka. Akaambia hapana, niliyekuambia najielewa na naelewa. Sauli alipofika akaanza kusema, huyu mbuzi huyu, beberu hilo weka pale. Huyo ng'ombe anatarajia kujifungua. Huyo ng'ombe anaweza kazaa wiki hii, msimpige, weka hapo. Hilo tena kutoa sadaka, weka hapo. Amesahau sauti ya Mungu. Sasa angalia jinsi Mungu anavyopishana na Sauli kwa sababu ya utii. Kitu ambacho anakiona kwamba yeye ni chema sana. Ukiendelea kusoma hapa anakuambia, anaambia mbona ninasikia kwamba kuna Samueli anaingia na hao ng'ombe na mbuzi, vilio vya hao ng'ombe na mbuzi. Hebu toa maelezo vizuri. Hivyo vilio vya ng'ombe na mbuzi vinaendeleaje huko? Toa maelezo vizuri. Akasema tuliona ya kwamba hao wangefaa kuwa sadaka. Akaambia sikiliza, Mungu anapendezwa na hizo sadaka mlizobeba kuliko ninyi kuitii sauti. Akasema utii ni bora kuliko sadaka na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Ni kwa namna gani unasikia? Kanisa linasikia. Ni kwa namna gani kanisa linatii? Utii ni bora kuliko chochote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaona maandiko yanasisitiza utii pia. Kwenye Isaya ile sura ya kwanza mstari wa 19 anasema hivi, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kwa lugha nyingine, wale wasiotii mema ya nchi watayaona yakipita, hawatayala. Maandiko yamesema ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Ni kwa kiwango gani unatii ndio kiwango chako cha kula mema ya nchi. Ukisoma kule kwenye kitabu cha Petro wa kwanza anaeleza, anasema sisi ni watoto wa kutii. Biblia inatutambulisha kwamba ni watoto wa kutii. Anasema ni kwa namna gani kijana ainyoshe njia yake, Maandiko yanasema kwa kutii, kama kijana anataka inyoshe njia yake, atainyosha njia yake kwa kutii. Utii ndio kila kitu kwa maisha ya mwamini. Sasa utii tunaitengeneza kuwa ni misingi ya kanisa, moja ya msingi wa kanisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu anasema na sisi kila siku, ni mchana ni usiku. Matatizo mengi yametupata ni kwa sababu hatutii. Kuna mahali tunaambiwa acha na hatuachi, fanya na hatufanyi. Utii. Mtu anaanza kutengeneza mazingira yake, kanisa linaanza kutengeneza mazingira. Hatuna utofauti na Sauli, naye alitengeneza mazingira. Anasema niliona bora nisije kanisani, niende nikafanye kazi, nipate hela, nije nitoe sadaka. Utii ni bora kuliko hiyo sadaka uliyoishika. Uliambiwa njoo kanisani, wewe umeenda kutengeneza hela. Alafu unakuja na sadaka lako kwenye fungu ya 10 namna hii, unaileta madhabahuni kwa Bwana, wakati hiyo siku ambayo ulienda kutafuta hiyo sadaka ilikuwa ni siku ya ibada. Alafu unajiuliza, fungu la 10 natoa, mbona sibarikiwi? Baraka umeziangalia kwenye fungu la 10 wakati Mungu ameziachilia kwenye utii. Mnabaki tu nauliza maswali magumu ambayo kimsingi majibu yake ni mepesi, lakini maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa. Kwamba maarifa yanaachiliwa, tunayaacha maarifa ya Mungu, tunafuata akili zetu. Akili za mwanadamu zimebeba hila nyingi. Mashauri ya Mungu ndio yanayotakiwa yasimame. Shauri la Mungu linasemaje? Watu wengi tumeshindwa kutembea kwenye ratiba ya Mungu kwa sababu hatuna utii. Watu wengi tumeshindwa kubarikiwa kwa sababu hatuna utii. Utii utakupeleka kwenye ratiba za Mungu, na ukishatembea kwenye ratiba za Mungu lazima utamwona Mungu. Ni kwa namna gani tunatembea kwenye ratiba za Mungu? Wangapi wanaweza wakawa watii? Na hivi vitu ni msingi. Maandiko yanasema Kristo alivyofanyika mwanadamu, alivyovaa mwili, cha kwanza akawa mtii. Na anasema hivi, alivyozidi kuadhimishwa sana, alivyozidi kudhihirishwa sana, yeye ndio alizidi kujishusha sana na kuwa mtii sana. Kipindi anazidi kujishusha na kuwa mtii, akawa anaadhimishwa. Anaadhimishwa. Alipozidi kuwa mtii, akawa anazidi kuadhimishwa, akawa mtii. Maandiko yanasema naam, akawa mtii hata mauti. Naam, mauti ya msalaba. Kupitia utii wake ndipo alipokirimiwa jina lipitalo majina yote. Kwa jina lako haliwezi kuthaminiwa mtaani kwako mpaka uwe mtii. Jina lako haliwezi kuthaminiwa kwa mume wako, kwa mke wako mpaka uwe mtii. Unapozidi kuwa mtii, jina lako linaadhimishwa. Kuna mahali utatembea, utii wako utakufanya uwe mtu mkubwa sana. Na ndio maana Yesu kupitia utii alizidi kuadhimishwa, akawa juu zaidi, jina lake likawa kuu zaidi, akawa mtii. Alipozidi kuadhimishwa, yeye akazidi kuwa mtii, akakirimiwa jina lipitalo majina yote. Just imagine, jina ambalo likitajwa kuzimu wanapiga magoti, mbinguni wanapiga magoti, duniani wanapiga magoti, vyenye uhai vinapigwa magoti, visivyo na uhai vinapigwa magoti. Ndio jina hilo, ndio jina. Halafu ndio jina pekee lililoadhimishwa kutokana na utii. Ni jina gani jingine ambalo likiitwa hapa mtu anapiga goti? Nikitaja hapa Maziku, wote mnapiga magoti eh? Au nikaita pale baba wawili, wote chini eh? Mese, wote. Hamna, hamna hilo jina, halitakuja tokea milele na milele, kuanzia dunia ya leo mpaka ile ijayo. Ndilo jina pekee.
Hilo jina lilipatikana kwa utii. Kristo alikuwa mtii. Kama tunataka kanisa liadhimishwe sana, lazima hilo kanisa lifundishwe kwa habari ya utii. Utii unampa mtu kibali, utii unamheshimisha mtu. Wengi huwa wanadhani asipokuwa mtii. Kuna watu wengine akiwa mtii sana anajua kama mjinga hivi. Alikuwa mtii mpaka akawa mjinga. Sikiliza, kama utii ni ujinga, basi mjinga wa kwanza usingekuwa wewe, angekuwa ni Yesu mwenyewe aliyetufundisha sisi. Maanake sisi tunafanya sio ya kwetu, tunaiga kwa kiongozi wetu. Kwa kama wewe unajiona mjinga kwa utii, wewe ni mjinga kweli. Ndio jibu lake, si ndio? Au kama wewe unajiona kwamba ukiwa mtii ni mjinga, wewe ni mjinga. Kwa sababu huo ndio ujinga wenyewe. Kujiona kuwa mtii ni ujinga, wewe ni mjinga namba moja. Kiswahili kinaeleweka? Ukiona kuwa mtii ni ujinga, wewe ndio mjinga namba moja. Mtu mwingine akiona mtu ananyenyekea hivi, yule anyenyekea, kwani yule nani mwenye ananyenyekea hapo? Ule wimbo unasemaga nifundishe kunyamaza. Bwana Yesu nifundishe kufanya nini? Najaribu kumuelezea huyu mtu ambaye mtu akija akinyenyekea namwambia ni mjinga. Yaani nataka nimuelezee yule mtu afu nakuta wimbo unakuja nifundishe kunyamaza. Kwa sababu kila anayenyenyekewa anaadhimishwa, si katika ulimwengu huu tu, hata mbingu zinamwadhimisha mtu yote anayenyenyekea. Ukija ukinyenyekea unaachiliwa mafuta. Unyenyekevu ndio unaoleta muunganiko mahali popote pale, uwepo kazini, uwepo kwenye biashara, nyenyekea tu, kuwa mtii tu, utapata muunganiko. Utapata muunganiko na wateja, utapata muunganiko na Mungu mwenyewe, utapata muunganiko na majirani na wanaokuzunguka. Na ndio maana ukiwa mtii usidhani ya kwamba ueleweki. Ungewasikiliza watu wanapokushuhudia kwamba yule ni mtii sana, yule ni mtii sana yule. Tayari una hadi kuaminiwa chochote kwa sababu wewe ni mtii. Kuna wengine wakiona mtu anamtii mtu anasema ajipendekeza yule, ajipendekeza sana. Kwa hiyo wewe mtu akijipendekeza unaumia nini? Eh? Yaani kwa nini wewe hasira zinawaka mtu anapojipendekeza kwa mtu? Hicho kiburi ndio kinachokifanya ukomae hata Mungu akiwa mbele yako kumwabudu unaona unajipendekeza. Kitu kinazaliwa kwa vitu vidogo vidogo. Tabia mtu inazaliwa kwa vitu vidogo vidogo. Ukiwa mtukanaji, si kutenda kumtukana hadi babako. Ukiwa unadharau watu, siku nyingine utamdharau hadi babako. Na itavuka utaenda kumdharau hadi Mungu aliyekuumba, kwa sababu ni kitu kilicho ndani. Na ndio maana ukuta watu kunyosha mikono namna hii wanaona aibu. Kupiga magoti wanaona kama wanadharauliwa. Mwanaume kugaragara sasa, watanionaje sasa hapa? Tunagaragara mwanaume mzima. Lakini kumbe unapozidi kujinyenyekeza uko mbele za Bwana. Daudi anaulizwa, mbona inakuwaje wewe ni mfalme wa kuheshimiwa, unacheza mpaka nguo zinakuanguka? Anasema niko mbele za nani? Unapokuwa mbele za Bwana unatakiwa kujishusha, kuwa mtii. Unajua kuna watu wanashindwa kuelewa. Mtu kila siku anakuja analeta, baba naomba tuombe. Kuna hiki yani baba yani sijui wapi nakosea. We ni mtii? Unaambiwa kila siku we ni mtii. Neno linaachiliwa kila siku mbele yako. Ni mara ngapi umesikia usiue, usiibe, usizini, usiseme uongo? Ni mara ngapi umeshalisikia? Kama haukuyasikia kwenye maandiko, hujawahi sikia mtu akihubiri. Kama hukusikia kwangu, hukuwahi sikia mtu mwingine hata huko sehemu nyingine akihubiri kwamba usiue, usiseme uongo, usizini. Mara ngapi umesikia na mara ngapi unaendelea kutenda?
Moyo uliokosa utii hauwezi kupata kibali mbele za Bwana. Iwe ni utii kwenye neno la Kristo, uwe ni utii kwa watumishi wake. Kitendo tu cha kukuambia kwamba Jumanne njoo kwenye ibada, alafu hujaja, wewe umekosa utii. Alafu umesahau. Unajua wanadamu bwana, wanadamu ni watu wa kusahau sana. Mwanadamu huwa hasahau tu madeni anayowadai watu, ndio huwa hasahau. Lakini mambo ya kimungu huwa anajisahaulisha kama sio yeye. Kwa wale wanaume wenye ndevu, Umekula kula vibaya we, wali ukanasa kwenye ndevu. Ukijisahaulisha ule wali unatoka. Umeuona ukasema alafu kaondoka. Ule wali utatoka. Sasa kuna watu huwa wanajisahaulisha kwa staili hiyo, lakini kiwali bado kimekushikilia wapi? Kwenye ndevu. Ubwabwa umekushikilia wapi? Tofauti ya hawa, sisi enzi za utoto tulikuwa tuna ukila wali kule kwetu. Sijui nyinyi huku mnakula wali tu kila wakati. Watoto tunawapiga kila siku, kula wali, kula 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 na kula, mwingine anaweka uvungu. Sisi ulikuwa unapatikana mara moja moja sana, kama sio Christmas mara moja. Wali unakulaje wali wewe? Wali tu unakula kula ovyo. Kwa wali ulikuwa unapatikana, wazungu wanasema once in a while, mara chache sana. Christmas kweli unakuta watu wote wanakula wali, Pasaka watu wote, lakini katikati ya wiki tu kuna wali, tumesikia tu wali. Siku hiyo kwanza hata wali ulikuwa ukipikwa, hata walevi kama babako mlevi unakuta tu mara anakatakata kuni, ana pruni miti, haondoki. Hata kwenda kulewa halewi. Siku hiyo akili yake inakaa hivi. Wali. Na sisi ni kizazi hiki, achana nyinyi vizazi vya leo hivi. Mnakula kula tu wali. Sisi kizazi chetu kuna mambo mengi ambayo leo yanapatikana yalikuwa ni adimu sana. Kiasi kwamba kama wali umekuja nje ya ratiba zile za Krismasi na Pasaka, utatamani hata watu wajue. Kwa hiyo unajinatisha natisha wali, unajinatisha wali, unajinatisha. Unaubana bana tu mradi uonekane, afu unaenda kucheza kwa wenzako, umeloa tu wali. Lengo ili wafanye nini? Wauone kwamba ufanya nini? Na watu wakiona hawasemi wewe wali umenaa sasa. Hey, umekula wali leo. Ndio kishangao cha kwanza. Ha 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 ha, wamekula wali, wamekula wali, wanakula alafu nao unajidai kama hujui. Wewe mmejuaje? Kumbe umeunatisha mwenyewe pale. Umejuaje wewe? Ii, hatujala sisi. Umekula hatujala, unabishia ile ya kusema mmeuona tayari. Sasa tofauti na ile. Sawa sawa. Ninayozungumzia ni ile ya bahati mbaya ya leo, kwamba wali umekunasa. Kujisahaulisha hakuondoi ule wali uliojinasa. Hauondoi. Watu wengi wanajisahaulisha vitu vingi vya kiroho, wanadhani huwa vinaondoka. Unaambiwa njoo kwenye ibada, hauji. Halafu unajisahaulisha kama vile ule wali umeondoka, hapo baadaye unaenda kwa Mungu yule yule uliyemdharau, yule yule ambaye hukumtii. Jioni yake unajisahaulisha. Unaanza, Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu, barikiwa Mungu, wewe ni Mungu wa ajabu. Mungu anakuchora tu. Hivi huyu leo ni Jumaa ngapi na hajaenda kwenye ibada? Katoka kwenye mizunguko yake huko, halafu anaanza amejisahaulisha, yani kama haja, yani kama ametii maisha yake yote. Kumbe hata kwenye ibada mara ngapi unaambiwa soma neno, hausomi. Omba, hauombi. Utii wa kimungu umekaa kwenye vitu vidogo vidogo sana. Mungu anataka ndani, ukisikia neno omba, weka kila kitu pale chini, pap, ingia, anza Baba, utapata muunganiko wa ajabu ambao hujawahi kuona. Akwambia soma neno, unachukua hapo hapo unaanza kusoma neno. Ni utii. Tusimame. Tusimame. Anyway, tukae. Kwa nini hamjaniuliza tusimame kwa ajili ya nini?
Utii hauulizi. Japo kuna wengine walisimama walijua ndio mwisho wa mahubiri. Lakini utii haufanyi nini? Ukiambiwa njoo, nenda, ndio utii. Ukiambiwa basi rudi, ulinitia nini kwa mfano? Wewe ulishaambiwa njoo. Ukiambiwa rudi, rudi, ndio utii. Usiwe na maswali mengi. Watu wengi wamepishana na baraka zao kwa kuwa na maswali yasiyo na majibu. Unaona kabisa huko ndani kuna kitu kinakwambia funga leo, funga leo, funga, funga. Kwani funge? Kwa naumwa, siumwa. Alafu unajisahaulisha tu. Ndio vile viwali vya kwenye ndevu. Bwana funga leo, funga, funga. Mara ngapi umeshasikia sauti ya kusema funga? Ukikumbuka pilau linalotarajiwa kuliwa mchana, sasa nitafunga kesho. Lakini ujue umepishana na kitu kinaitwa utii. Watu wengi ni wepesi wa kujisahaulisha. Yaani mtu hajatii saizi, alafu ndani ya dakika 10 anaingia kwenye maombi. Yaani hujatii, alafu unaingia kwenye nini? Halafu unakuta unafanya maombi hayana majibu, unakuja kwa mchungaji, unaanza kuuliza maswali ambayo hayana kichwa wala miguu. Hivi baba, nakosea wapi? Unakosea kwenye utii. Ndio jibu jepesi. Watu wengi mara ngapi hapa tumehubiri ratiba ya Mungu ndio ratiba ya kwanza. Hatujahubiri hapa. Nilishasema mpe Mungu kilicho bora. Hatujahubiri hapa. Wangapi wanafungua? Mungu ni Mungu mwenye wivu, hujawahi sikia? Mungu anataka awe Mungu wa kwanza, hujawahi sikia? Akili ya mwanadamu iliyo akili njema ni asubuhi, ni ya jioni. Jiangalia asubuhi ukiamka, cha kwanza unafanya nini? Kwa wale wenye simu zile za akiamka tu hapa ameingia WhatsApp. Kuna nini leo? Kuna nini? Kuna nini? Kuna nini? Anaenda naye akili ikichoka kabisa ile jioni, dakika 20 kabla ya kulala ndio anavuta Biblia, wakati hali jicho lishalegea. Akili nzuri yote umeitumia kwenye WhatsApp na Instagram. Akili iliyolewa, maana ile akili ya masaa mawili au dakika 20 kabla ya kwenda kulala ni akili iliyolewa. Sema tu hujanywa, lakini umelewa tayari. Akili ishachoka. Ndio mtu anaanza, Bwana wewe ndio mchungaji wangu, usipungukiwe na kitu. Stori zimeishia. Unakuja kujiona asubuhi kurasa zimejifinya we. Udenda umeshuka kwenye Biblia, umeenda hadi kwenye godoro. Unavuta unampelekea Mungu akili za ulevi. Akili iliyo bora ya asubuhi unaitumia kwa vitu vyako. Na nimekufundisha na unalielewa na bado hulifanyi. Umenielewa? Watu wengi wanafundishwa utii na utii haufanyi nini? Haufanyi. Kuwa mtii lakini utii haufanyi nini? Kuna watu wengine tunaambiwa hapa, unaambiwa kabisa fanya kitu fulani na mtu hafanyi. Unaonywa usifanye kitu fulani, bwana kitakutokea kitu fulani, na bado unaendelea. Sasa ni mtu wa namna gani? Unakuwa unakosa utii, alafu muda huo tena uko kwenye maombi. Roho ya kujisahaulisha. Kanisa likikosa utii, kama umeshindwa kumtii kiongozi wa seli, huwezi mtii mchungaji, huwezi mtii Mungu. Utii ni bora kuliko mnaambiwa bwana msifanye kitu fulani, unakifanya kwa sababu umekosa nini? Utii. Utii ni kitu bora sana. Kama unashindwa kusikia na kutii, huwezi muona Mungu. Au? Unaambiwa, mabinti ndio nawaambia kila siku, fanya kitu fulani, hawatii.
Sasa kama mchungaji anakuambia hadi deodorant na hautii. Bwana paka deodorant hutii. Mmoja mpaka mimi nimzukie juzi nikamwambia wewe. Maika amefika pale aninyoshe mikono, baba niombee. Mwenyewe kachanganyikiwa, sina hata kumwombea. Huo mvuke uliotoka umetoka mvuke wa moto moto kidogo nipalie. Sasa unamwambia mtu asikii. Sasa jamani, mnanikatisha anointing, upako unakata. Uko kwenye prayer line nauliza na hudumia kikosi cha mabeberu, unahudumia watu. Na watenda kazi ndio mnawatesa. Unakuta anakushikashika mara mkono umeponyoka umepitisha kwenye kwapa hapo. Anaenda nawa kwa omo hamna. Msione watenda kazi wengi wanang'ang'ania miguuni. Huko juu network zimekaa vibaya. Kubaki baba naomba niombee mwaka huu niolewe. Sikiliza, tibu majeraha kwanza. Hawa wanaume wanadhania wenyewe waogaji basi, lakini wana pua za ajabu. Kwa hiyo huyu kuna kesi nyingine tunazipataga huko za wanandoa. Baba nahisi kama kuna jini mahaba limeingia nyumbani kwangu. Nini? Mume wangu hajanigusa huu mwezi wa 3 wa 4. Umejipiga sopsopu. Manake kuna wanaume wengine wanasema nimemuoa mwanamke lakini nahisi ni half caste. Ni 0.5. Kwa nini? Sio ya mwanadamu. Half caste unanyakata na kwa bebe bebe nyakata kwa binadamu. Half caste 0.5. Sasa mtumishi aliye rohoni anakuambia bwana usifanye hiki, kaoge vizuri, jipake. Anambia kwani mimi nanuka? Ukinuka unuki, wewe mwenyewe unajua unanukia, jirani ndo anayejua shughuli yake. Sasa hivi vitu vingine babako wa kimwili anaweza sikuambie, lakini mimi nakwambia ili tusianze kukamea katika jina la Yesu, wewe uliyekamata ndoa, kumbe kikwapa chako ndio kimekamata ndoa yako. Unatembea na adui yako. Ndio tunarudi kwenye methali kikulacho. Lakini ukiambiwa utii, hautii. Unawaambia watu hautii. Mimi hapa wanaongea wazi wazi ili nibaki na wale ambao watakuwa tayari kuambiwa. Asiyekubali kuambiwa bora nikatae mapema, kwa sababu sitabadilika. Nitakwambia ukweli ili usimame uwe bora. Na mimi nakwambia kabisa, kazi yako ni kutii. Kazi yako ni kufanya nini? Mtoto mzuri ni yule anayefanya nini? Anayetii. Kwa sababu watu wengi wanaingia kwenye shida. Hamna mtu ambaye anaingia kwenye shida kabla hajaambiwa na Roho Mtakatifu. Anaambiwa lakini hatii. Muda mwingine mchungaji anamwambia alafu hatii. Hata wewe nikikwambia inabidi uwe mtii. Unajua nyewe wanawake mnapolialia huwa nawashangaa. Kuna vitu Mungu amewapa ninyi, sisi wanaume hatuna. Hivyo unadhania Mungu sio wa usawa kwamba anifanye mimi bouncer nije nikae na mtu asiye na msuli? Kwa Mungu hana usawa eh? Kwamba Mungu amekuweka wewe mwanamke hatarini kukufanya ukae na bouncer wakati wewe huna cha kujitetea. Yeye anarusha ngumi nging. Alafu wewe hata ukirusha ngumi hata haiui hata nzi. Usizani Mungu mjinga, Mungu ana akili kuliko chochote. Wewe mwanamke ngumi yako iko kwenye, kama huamini mwanamke nguvu yake iko kwenye ulimi, kamuulize Samsoni atakupa story. Siku ukienda mwinguni mwambie Samsoni yuko wapi? Please Samsoni njoo kwanza tuongee. Hebu niambie kwanza Delila ilikuwaje pale? Atakupa story zake. Hapo sasa nilikuwa unajua mimi nasomaga hii uamuzi wa yani haipiti, nasoma tena narudia tena. Namtafariki, namtafakari Samsoni simmalizi. Mara ya kwanza nagundua kabisa huyu alitaka kufanya nini? Anamdanganya afu anaita watu. Johnny Johnny ting, zoezi lina bounce. Halafu tena Samsoni anaendelea kumshikilia tena huyo huyo. Hapa anaendelea tena kumdanganya mara ya pili. Na wakati kesi za siku hizi ukihisi hata mwanamke ameenda kukuwekea sijui nini, unamwacha hapo hapo unaondoka. Lakini yule mwanamke ujue kuna mahali ya kujielewa kwamba nguvu zake kama Samsoni nguvu zake zilikuwa kwenye nini? Mwanamke nguvu zake ziko kwenye nini? Sound good. Mwanaume anashangaa ukiona mwanamke unajibu okay, sawa sawa sawa. Atakupa hadi hela za watu. Anatoa. Lakini siku hizi wanawake hamsound kama wanawake, hamjaona nguvu zenu. Ndio maana wao wanakuja, mkiweka vibubu yeye anaiba, anatoboa, anachukua hela, anaacha pumba mle ndani kwenye kibubu. Mwanaume mpaka anaenda kuchomoa kibubu. Hizo kesi nazipata. Mume wangu alitoa na ndoano hela zangu zote kwenye kibubu. Mwanamke anatumbukiza mme mwanaume yuko na ndoano anavua kama samaki, anachomoa vya 2,000 mle ndani, kaacha coin. Na bado coin zikishinda anaongeza tundu kidogo, anaanza kuzungusha kocho kocho, anabahatisha 500 kocho mpaka sasa mambo yamegeuka, nguvu ya mwanamke haipo tena. Baadaye mwanaume sasa kuhangaika kutoa, wanaume sasa ndio wanaiba hela za vikoba. Kuna kesi moja imepata mwanamke amepokea hela zake za vikoba, ameenda kuweka kwa jirani nyumbani asikaliki. Huyo mume ataiba tu, ataondoka nazo. Sasa hawa wanawake wa siku hizi wamekosa viwango vya Delila. Waandalie semina tuwatengeneze. Wawe na viwango vya nini? Nguvu ya mwanaume iko tu kwenye kunyanyua magogo, kuangusha miti, kufanya nini. Lakini mwanamke anakaa hivi. Na ukitaka kuona mwanamke anamfanya mwanaume awe na nguvu. Sisi tulikuwa zamani. Anyway, muda umeenda, acha. Okay. Zamani sisi tulikuwa tunacheza mpira. Sio mimi, tulikuwa tunacheza mpira. Sio mimi, lakini mimi nilikuwa siingii uwanjani. Tulikuwa tunacheza nini? Kwa sababu kwenye mpira wanaocheza sio wale 11. Wanaocheza ni wengine wa huku nje. Sawa sawa? Nikuambie sasa, wachezaji mpira wazuri ni wanawake kuliko wanaume. Wangapi wacheza mpira? Ehe. Sasa siku hiyo siku nacheza mechi, mke wako awepo. Sawa sawa? Sasa uone utakapopiga chenga nyingine mpaka unauliza, hivi nilikuwa napiga mimi au sio mimi? Hii chenga niliyopiga, na hata ukiumia huumi. Ukiumia huumi. Umeumia mguu lakini wewe huumi. Unaenda kukanda peke yako. Alafu unatembea tu kabisa. Umeumia, wewe nani akuniumiza mimi? Huko kwenye mguu unaona kama mnaachana unarudi, lakini unakomaa nifike nyumbani. Sasa anayecheza mpira pale ni nani? Sio mwanamke. Na nakumbuka kipindi tuko level, kulikuwa kuna darasa moja lilikuwa lina wanawake wengi kuliko wanaume. Nimesahau ni miaka mingi, sijui ilikuwa ni form ngapi. Hao walikuwa yani hilo darasa hushindani nao. Kwa sababu wale wanawake pale akipiga msitumizie wewe. Sikiliza chenga zake sasa hapo. Ya. Mtu yani bora avunjike kichwa ila goli liingie. Msitumizie wewe, unatumizia. Hiyo kauli ilikuwa inawatia moyo wachezaji kuliko siku zote. Ikatokea siku moja, sio wanawake walikuwa na mtihani gani sijui. Sio kuna kitu gani, sio kuna wale watu wanaokujaga sio kufanya nini, Wakawachukua wanawake wote wakaweka, alafu kuna mechi. Jamaa walifungwa wale. Sasa mbona mmefungwa sana? Yaani leo mpira leo ulikuwa mgumu upande wetu. Sio mpira ulikuwa mgumu upande wetu, wachezaji hawakuwepo. Wale wachezaji hawakufanya nini? Hawakuwepo. Nyingine si bonanza hapa. Bonanza hapa. Kwa kuna kikundi cha mama fulani hivi kinashangilia kwa vurugu. Sasa hawa wapendwa na wenyewe wanasema, jamani piga, Yesu atakubariki. Watu wanaona kama vile tobo. Wale upande wa kule sasa. Yeah, mwajui watu wetu. Tulishinda kwa shida. Tulishinda. Sasa nani mwenye nguvu? Mwanamke ana nguvu. Kabla hujaja kulalamika juu ya ndoa yako, hebu jichunguze. Kuna vitu gani haujavijaziliza? Unajua kuna watu wanajisahau, wanawake wanajisahau nguvu yao. Wanajisahau na wenyewe wanajichukulia tu wa kawaida. Ukitaka kujua amejisahau ndio maana gani? Unakuta kwenye ndoa mwanamke anapanda na mwanaume anafanya nini? Yaani ukipanda wakati mwanaume amepanda ndio umemvuruga. Mimi na 100% hakuna mwanaume ambaye ukaanza kuongea vizuri hapa akakupiga pa kampime akili yake, haipo. Mahali mwanamke alikula kibao, hata akija baba mara ujue mwongo huyo hakuwa hivi. Alijichangamsha changamsha kaka, akasema amenipiga, anaenda kujilegeza mbele ya safari. Lakini kule lazima alijikakamua tu. Mwanamume ukishajikakamua umemvuruga, ni kama mafuta yaliyochemka ukatia maji. Mwanamume hata ukiwa umekosea vipi, nenda na maneno yote sile nini, ataanza tena kukuambia usijali, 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 vitu vya kawaida hivi, vya kawaida hivi, hamna shida, tutarekebisha, tutarekebisha. Lakini unaenda na unaanza na kurudisha, afu kwa hiyo sasa kwa hiyo ina maana mimi kukutii ndio unaniona kama mjinga, si ndivyo? Basi hapo ndio umemvuruga mwanaume. Umemvuruga kabisa. Kwa sababu kati ya kesi kubwa na mwanaume ni kudharauliwa na mwanamke. Ukishaanza kusema kwa hiyo sikiliza, sikiliza we, yani ule mdomo ule, mwanaume kichana kulamba makofi, mwenye akili timamu anajiondokea zake, ndio wale unashangaa amerudi asubuhi. Alafu nakuja kwa mchungaji, mchungaji, baba leo ni siku ya pili hajarudi. Hawezi kurudi tu hivi hivi. Sasa huko alikoenda unakuta anapokelewa. Oh, maji ya kuoga na miminiwa hadi na limau na tangawizi. Unaoga kama supu. Inanukia kila kitu, hadi unayaonja jamani, hii ni supu ni maji. Lakini kumbe kahaba kamimina chungwa na limao na kila kitu ameweka hapo. Wewe ukienda kwa maji kule bafuni maji hayatoki kwa hiyo. Jamani, nilikuwa nafundisha utii, nimeenda wapi tena? Mmeelewa msingi wa nne ni nini? Utii. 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 Na hauwezi, ndio maana vitu vingine unajua, nirudi kule kule tena. Vitu vingine unajua wanaume wengine ambao hawajaokoka wanachukia kwa sababu gani? Kwa sababu mwanamume anategemea sana utii, sawa? Kwa mwanamke. Enyi wanaume wapendeni, enyi wanawake. Mwanamke anachokitarajia kwa mwanamke, mwanaume anachotarajia kwa mwanamke nini? Anashangaa na kuambia njoo, hauendi. Lakini mchungaji anakuambia njoo, hey, baba kanita, kanita baba, mchungaji kanita, we, anakuja akimbia. Ndio hapo nakuta kama mwanamume anaanza kupishana na wokovu, alafu nasema mwanamke wangu, mimi mume wangu hampendi kabisa mambo ya Mungu. Usidhanie muda mwingine hapendi mambo ya Mungu. Mwanaume anategemea utii, alafu wewe Una haumtii, lakini kuna mahali unatii zaidi kuliko yeye, anachanganyikiwa. Ni kama mwanamke anavyochanganyikiwa akiona utii umeongezeka kwa mtu mwingine kuliko kwake. Mwanamke hapo umemvuruga. Au unaongea uongo wanawake? Jana unakuta boyfriend wako basi na yule mchumba wako yule, basi anza hata kukupigisha story. Rafiki yako nywele zake zimempendeza. Hey, hata kama ni ukweli, hata kama ushamvuruga. Ukiona unasema kweli zimempendeza, ujue huyu mwanamke akili zake apeleke kwanza akapimwe akili, aanze therapy. Au unaongea uongo? Mwanamke anapenda, wazungu wanasema attention. Attention yani ile anataka ajione my wife. Attention. Akiona sasa yeye yuko hapa afu umeanza kwa huyu. Ushamvuruga. Umemfanya nini? Umemvuruga. Ama naongea uongo? Lakini ukisha tu mjali, ukishamjali, namna hii, anapenda. Sawa sawa? Anapenda. Usianze maswali mengi. Mimi mwenyewe mke wangu huyu hapa, unaona hivi? Muda mwingine anakuambia hapa nifumue nywele. Inabidi uanze kaa hapa mke wangu, kaa hapa. Alafu nywele unamwambia nywele zako ndefu kweli kweli. Namna hii. Namwekesha vizuri namna hii. Basi roho yake nini? Nafumuaga mimi hapa, nisiwaambie kweli, nafumuaga mimi hapa nywele, nazifumua. Sawa sawa. Na zile rasta nazikata. Siku moja nikajisahau, sijui nikatie juu, akasema unakata nywele zangu. Yote hayo nakutana nayo. Sawa sawa. Unatuliza, unamfumua nini, unamfumua. Muda mwingine anageuka akasema nichane. Unabidi uanze kuzichana zile nywele zake kama Samsoni anachana Delila, cha cha. Yote hayo mwenzenu nafanya nini? Nisipoyapitia nimekosa hadhi ya kuwa mwanaume bora. Sawa sawa? Sasa na wewe uwe na namna ya kumfanya mwanaume wako naye akufumue nywele. Sio unafika unaanza kusema umemsikia alichoongea mchungaji bwana. Kwa mchungaji ana nini na unapungukiwa na nini? Kwa mimi sina nywele au? Na unaanza kumsuta. Yule ni mchungaji na anafumua. Wewe sio mchungaji, wala sio mtendakazi na haufumui. Wewe ni nani sasa wewe? Hai, shika hii, fumua hapa tuone. Kuna vitu mwanamke anajisikia na anavitarajia kutoka kwa nani? Wewe unadhani hivyo viatu vinavyovaga vimekaa kama wima hivi. Atafunga ajifunge mwenyewe? Ndio kazi yangu. Unamfunga, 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 unamwambia basi tayari. Umefunga funga kishikizo, imenibana sana, punguza. Unaanza kupunguza. Rudi hapa, unarudi hapa, unafanya, unamwambia basi mke wangu nenda. Ukienda, mke wangu umependeza sana. Mwambia ni wewe. Haya. Ndio vitu vyenyewe vinavyotakiwa. Anatembea unasema amani, amani. Jamani mimi mchungaji mimi nina macho moyoni na rohoni. Ya. Ndio vitu mwanamke anavita, au unaongea uongo wanawake? Ndio mnavyovitarajia kutoka kwa nani? Ukivikosa, akivikosa vinamvuruga. Na sisi pia tunahitaji vya kwetu na wao wanahitaji vya kwao. Na ndio maana hapo ndipo tunapofeli kabisa. Yeye anatarajia upendo, mimi natarajia utii. Na ukiona nafanya hivyo ujue kuna mahali ananitii. Kama hakuna utii hawezi pokea. Bana nifumue nywele, naambia shika hii nenda saluni. Saluni ndio wanafumuliaga hizo. Au kafumua, naambia walikosuka ndiko watakakofumua.
Lazima ujifunze kuwa mtii. Nakumbuka sasa nikwambie, hivi wanaotakaga utii ni nani? Mama na ndio anahitaji utii. Ukiona mwanaume ndio anafanya utii kwa ujue huyo pana shida. Pana shida, afanywe uchunguzi yakinifu. Anayetaka utii ni nani? Sasa kama mwanaume ndio anayetaka utii, na ukifanya utii, mimi najua Delila alikuwa mtii. Yaani na uhakika Samson asingeweza achia kichwa yake. Lazima kuna namna Delila alikuwa nini? Mtii. Na ndio maana hata wale walioimbaga ule wimbo wa Delila waliimba vizuri kweli. Waliimba kwa kubembeleza.
Jamani, naomba unieleze siri ya nguvu zako.
Mnakumbuka ule wimbo? Mnakumbuka?
Samsoni, nieleze asili ya nguvu zako.
Alafu jamaa alisema ukinikata kifua siri nini? Utaswiri nini? Siri nimesahau mashairi yake. Lakini unaona alikuwa anafanya nini? Anabembeleza kwa utii. Utii ulivyoongezeka, Samsoni hakuonyesha nguvu ziliko. Swali nataka niliulize kabla sijaendelea mbali. Yule aliyekuwa anataka utii ni mwanaume mwanamke? Mwanaume ndio anayetaka nini? Ukimtii, Biblia inatuambia sisi ni nani? Mabibi harusi, si ndio? Wote sisi ni nani? Wa nani? Yule ndio mwanaume. Mwanaume anahitaji nini? Wanaume wengine wamegoma hapa. Baba. Unajua kuna vitu unaweza ukaanza kumdindishia hadi Mungu. Kwa okay. Kwa ende fuko nataka wewe ndio wewe mwanaume kuliko Yesu. Wewe ni mwanaume kwa yule. Yule ndio wewe ndio mwanaume kwa yule. Unamwona yule aliyesuka nywele pale, yule bibie, yule mrembo pale. Yule ndio wewe kwako, wewe ndio. Ukija mbele ya uso wa Bwana, wewe pamoja na mrembo wako wote ni nani? Au mimi hapa na yani tukiwa huko sawa sawa, Tukija hapa mimi na mke wangu wote ni nani? Wa nani? Na yule kwa kuwa ni Bwana, tena sio Bwana tu, ni Bwana wa anahitaji utii, kwa sababu utii ni asili ya wanaume. Kwa hiyo mjinga ni nani? Mjinga ni yule mwanaume ambaye hata akiwa mbele ya Mungu anadindisha kwamba ni mwanaume. Nimekuonyesha mjinga alipo. Nimekuonyesha mjinga alipo. Mjinga ni nani? Ni yule mwanaume ambaye akiwa mbele ya Mungu anataka kujionyesha yeye ni nani. Wanaume wetu sisi tukitoka mbele ya uso wa Bwana, tukiwa ndani ya Bwana wote ni nani? Na ndio maana ile tukiwa mbele za Bwana, ile roho ya utii haibagui mwanamke wala haibagui nani. Wala useme nyinyi wanawake, nyinyi Mungu alisema mnatii. Tii, sasa mtii Mungu zaidi wewe kuliko mimi. Hamna. Wote pale wote ni mabibi harusi. Shela zote nyeupe pale. Kina Lameck ya muoneni, tukiwa mbele za Bwana wote tumekula shela. Tufanye zoezi ni siku moja wote tuseme tuvae mashela hadi wanaume. Tuanze kuabudu Bwana wa mabwana, Mungu wa. Ndio utakaposhangaa wanaume walivyo na mambo mengi. Kile kidude mtakashangaa tumepoteza wote vile vya hapa vile. Kiko wapi? Sijui mimi kiko wapi. Tunaanza kugombana changu hicho kama changu, kama changu, kama changu. Lakini mbele za uso wa Bwana wote ni mabibi harusi. Kwa nini? Ili tuwe na usawa wa utii mbele za Bwana wote katika level ile ile. Kwa mfano, sawa? Hapa najua kuna watu wanaume zao hapa. Kuna kina Johnson wale, unamwona Johnson yule? Ana mlembo wake pale pembeni. Sawa sawa? Lakini akiwa mbele za Mungu, sawa? Huwa anamwambia Johnson njoo. Huwa anakuja anakimbia, si ndio? Anakuja, sawa? Anakuja kwa sababu gani? Kwa sababu ya utii, yuko mbele za nani? Kuna miunganiko ameifanya kwamba huyu anayeniita ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Ninapotembea namfuata Mungu kwa mtumishi wake.
Wote kina Masiku ana mke. Naambiaga Masiku njoo, anakuja. Namtuma Masiku, Masiku mlima wa maombi kule kafanya kitu fulani. Anaambia sawa baba. Hana udhuru, mbio anaenda. Kwa sababu gani? Mbele za uso wa Bwana wote tunavalishwa vazi la utii. Ukikosa utii umeangamia, si mwanamke si mwanaume. Na ndio maana mwanamume anahitaji utii kwa nani? Lakini wote tunapoenda kwa wanaweza mwanaume wa wanaume. Kwa ile mwanaume wa wanaume imeua sifa moja ya mwanaume hapo. Sawa? Ukiwa mbele ya uso wa Bwana, jisahau kwamba ni mwanaume. Na unatulia kimya kimya. Bibi harusi kwa bibi harusi. Wewe na mke wako wote mbele ya uso, wanaume wanachukia basi. Wanaona kama wamevurugwa. Sasa kama mimi mchungaji wako mwenyewe ni bibi harusi mbele ya uso wa Bwana, wewe unachukia nini? Ila nikitoka kwenye uwepo wa Bwana niko na chuma changu pembeni mwanangu, kama kawaida mambo yanaenda. Tukiingia kwenye uwepo wa Bwana wote tuna shela. Ukikosa utii umekosa muunganiko. Mwambie jirani yako, ukosa utii umekosa muunganiko. Unavyozidi kuwa mtii ndio unazidi kuwa na muunganiko. Yesu alilijua hilo. Alizidi kuwa mtii ndivyo akazidi kuadhimishwa. Umeielewa hiyo sentence? La mwisho. Kama unavyokuwa mtii. Delila si unamwona jamani? Leo star wetu hapa Delila, si ndio? Si mnamwona Delila vile alivyokuwa anaweza. Sasa ngoja niwaambie. Isikilize vizuri. Yaani uisikilize, inakuja hiyo. Mnamuona Samsoni kwa Delila. Delila aliweza kumlegeza Samsoni mpaka kukatwa nywele kwa utii. Si ndivyo?
Samsoni, nieleze siri ya nguvu.
Anamlegeza mpaka Samsoni akasema ukinikata, kakatwa. Oi. Aliwezaje kumbana Samsoni kwa utii? Samsoni mpaka akaachilia vyote. Samsoni aliachilia nini? Sasa nikwambie, wote sisi mabibi harusi, si ndivyo? Tunavyoenda mbele za Bwana kwa utii ni kama vile Delila alivyoenda kwa Samsoni. Bwana anaachilia vyote. Kwa hiyo Bwana anaachilia nguvu zake. Just imagine mpaka nguvu za Samsoni. Samsoni aliachilia nguvu zake kwa nani? Ujue na sisi tunapoenda mbele za Baba anaachilia nguvu zake kwetu. Kuna watu wananielewa? Sisi ni akina nani? Akina Delila. Wanaume sisi ni akina nani? Mungu wetu ni kama nani? Tunapokuwa watii na wenyenyekevu anaachilia hadi nguvu zake. Tuna uwezo wa kumfanya Mungu aachilie vitu ambavyo hata hakutarajia kuachilia kupitia utii. Unavyokuwa mtii, unaenda mbele za Baba kwa utii, kwa utii, anaachilia hadi vingine ambavyo havikupaswa kuachiliwa. Kimsingi nguvu za Samsoni hazikupaswa kuachiliwa kwa mtu yeyote, lakini kupitia utii Delila alizichukua. Tunapoenda mbele za Bwana kwa utii, Mungu anaachilia hadi vile vitu ambavyo havitoki, yeye anaachilia. Kuna mtu amenielewa? Kuna mtu ananielewa? Tutaendelea siku nyingine. Mungu abariki sana. Amen. Amen. Wangapi wamejua umuhimu wa utii?